Nakumbuka siku ya Jumapili nilimleta mwanangu hapa, alikuwa yuko hoi. Yaani alikuwa hoi, yaani hata kutembea ilikuwa ni shida. Nilimleta na alikuja kukuomba baba uweze kumuombea. Ukamuombea. Na tuliporudi nyumbani usiku pia tuliamka tukaendelea kuomba. Mida ya saa 8 tulisikia kama kishindo cha mtu amedondoka. Tuliendelea kuomba na kuomba. Lakini siku ya Jumatano tena hali ya mtoto ilikuwa mbaya. Ikabidi baba yake pamoja na dada yake wa hiari waje mpaka huku, lakini walipofika huku hawakukukuta. Wakachukua namba kwenye bango wakakupigia, wakampigia kuna dada akawapa maelekezo. Wakanunua baadhi ya vitu vya maombi wakarudi navyo nyumbani na akaanza kutumia. Tulikuwa tunaendelea kusali usiku, mchana na vitu vya maombi anaendelea kutumia. Baba, mwanetu amepona kabisa. Na hata juzi hapo tumeenda kupima protini ni negative.
Weka makofi na vigelegele. Watu wanataka kujua shida yake ilikuwa ni nini.
Alikuwa na matatizo ya figo, lakini figo zake zote mbili zilikuwa zinafeli, lakini kwa kitaalamu zaidi wanaita nephrotic syndrome, ambapo yani tatizo hilo kwa Muhimbili mwafaka wao uliokuwa yani wametoa afanyie operation, akatwe kipande kwenye figo ili waweze kufanyia vipimo, na si kupata matibabu hapana, yani wakate kipande wafanyie vipimo.
Figo ilikuwa imefanyaje? Ongea yote. Mkakataa.
Hatukumfanyia, tulirudi nyumbani
Ehe, baadaye ikawaje?
tukahangaika kwenye hospitali nyingi sana, tumetumia pesa nyingi, hospitali za Wakorea, Hindu Mandali, Masana, kuna hospitali ziko Sinza huko, yani tumehangaika sana.
Mlikuwa hamlali,
Lakini tulikuwa hatulali, muda mwingine mpaka usiku kabisa saa 6 tunahangaika kwenye mahospitali.
lakini hamna chochote.
Hatukupata chochote. Alikuwa kuna muda anakaa vizuri, lakini sio sana kabisa. Vyakula vyake alivyokuwa anakula, alikuwa anakula chakula ambacho hakina chumvi, hakina mafuta, maji pia alikuwa hanywi kabisa. Yaani chakula chake alichokuwa anakula hata ukipewa wewe hapo useme ule huwezi. Ilifikia kipindi mpaka maji anapimiwa kwenye kizibo cha chupa
Ndio anywe.
ndio anywe. Lakini pia hali yake iliendelea kuwa mbaya hadi akavimba sehemu zake za siri.
Alivimba busha.
Alivimba kama busha lilijaa maji.
Hebu ngoja tulie hapo. Wangapi walimuona mtoto amevimba busha? Wamama, mlimuona watoto wangu? Mliona alivyokuwa amevimba lile busha? Waumini, si mlimuona wengine? Alikuwa amevaa nini? Shuka. Ehe, endelea mama.
Alivimba kabisa, yani kama shipa kabisa. Nilikuwa kubwa kiasi kwamba ilikuwa linamfanya ashindwe hata kutembea. Alikuwa anapitia maumivu makali, akila chakula hakikai hata dakika 5, anakimbia chooni, anakitoa chakula chote vile vile.
Basi usilie. Mtoto wenu sasa hivi anaendeleaje?
Jambo, amepona.
Amepona.
Lakini baba, kuna mtu
Basi hiyo nitaongea na wewe. Nitaongea na nyinyi kifamilia.
mmoja alinifuata siku ya Ijumaa, mimi nilikuwa sijaja kwenye maombi. Siku hiyo alikuwa amekuja na baba yake. Huyo mtu alipofika pale akaanza kuniambia, kwanza akaniambia kwamba yeye yupo kwenye chama cha uchawi, lakini pia akaniambia anakuchukia sana.
Ananichukia mimi.
Ndio
Hebu ananichukia mimi. Jamani, mmeona, mniombee sana. Mimi wananichukia wachawi. Na mimi wachawi leo moto uende wachome moto moto. Yeyote ananichukia, anachukia huduma yangu, anachukia nisiponye watu, moto murambe.
alipokuwa anasema anakuchukia wewe ni baada ya mimi kumwambia kama upo kwenye chama cha wachawi na umesema hutaki, nenda pale kwa Nabii Luka atakusaidia, utatoka huko. Akaniambia hamna kitu pale, namchukia Nabii Luka.
Ananichukia.
Lakini baadaye akaja akaniambia, yani wewe ni mchawi mkubwa sana, tena mchawi unayewanga huku ukiwa unajitambua.
Mimi ni mchawi.
Mimi hapa
Wewe ndio mchawi. Sasa anakuita mchawi kwa sababu alitaka akuulie mwanao. Alipokuambia hivyo ikawaje?
mimi nilikemea alivyoniambia hivyo, alivyoniambia yani wewe ni mchawi, nikamwambia ushinde kwa jina la Yesu.
Ulikemea. Alikuja live ana kwa ana.
Alikuja live, ilikuwa mchana saa 7.
Akaja, sio ndoto wala maono.
Sio ndoto, ni live kabisa. Na kabla ya hapo usiku wake nilikuwa nimepika makande, nikaweka ile chumvi ya maombi na yeye nikampa akala.
Huyo huyo adui.
Asubuhi pia nilipika,
Chumvi ya maombi inaenda kuwaua watu. Ninagawa sema kusanya kusanya kusanya.
na asubuhi yake pia nilipika miogo nikampa, na yenyewe nilikuwa nimeweka chumvi bila yeye mwenyewe kujua.
Bila kujua yeye.
Alivyokula sasa ndo akaanza akaniuliza kwanza, Brown yuko wapi? Nikamwambia ameenda kwenye maombi.
Fulani ambaye ni nani sasa?
Alikuwa anamuulizia ni mwanangu huyu.
Anamuulizia mwanao yuko wapi?
Ananiuliza Brown yuko wapi? Nikamwambia ameenda kwenye maombi na baba yake. Akashtuka kidogo. Alivyoshtuka mimi nikasema yani wachawi wote wataangamia na watakufa na
Wote wafe.
Baada ya kusema maneno hayo alishtuka, akaniambia ningekuwa mimi nisingeruhusu wachawi wafe, ningeruhusu waje wauone ufalme wa Mungu. Baada ya kuongea hivyo nikamwacha mimi. Nikamwambia ni lazima wafe kwa sababu wanaumiza wenzao, wanawapa mateso makali. Tukaacha hapo, ndo baadaye akaja kuniambia mimi ni mchawi.
Kwa kuwa
Lakini baadaye kuna mtoto anayekaa naye pale, yule mtoto akaja kuanza kutuambia kuwa yeye na mama yake ni wachawi. Nilikuwa na jirani yangu.
jina lako yuko wapi? Jirani, jirani, jirani,
Be.
jirani.
Abe,
Haya naongelewa ni ya kweli mama.
ni kweli kabisa.
Wewe ulisikia kwa masikio yako.
Huyu dada alipomaliza kuongea naye, yule mama akaondoka, akaniambia unaenda nanili kwa Mfipa. Nikamuuliza huyu dada, kwani mtoto wake Giro yuko wapi? Akaniambia yuko kule nyuma anacheza na wenzie. Nikamwambia muite, si anasemaga mwanae ndo mchawi. Tukamuita yule mtoto, tukamweka chini, tuko watatu, mimi na huyu dada na yule mtoto. Yule mtoto akaanza kuhadithia kila kitu anachofanya. Anaenda na mama yake, nikamuuliza kwani wewe unavokaaga kwenye ungo na mama yako mnafanyaje mpaka mnakaa? Yule mtoto katuelekeza kila kitu. Tunakaa hivi, tukitaka kuruka tunapiga hivi tunaondoka. Huyu dada nikamwambia, je, hivi kweli au tunaota? Ni kweli. Nikamwambia Giro, nikwambie mimi waga napenda watoto, ukiniambia ukweli mimi nakupa hela. Unataka unionyeshe vitu mnapoviweka? Akasema ndio. Kweli? Akasema kweli. Akasema, nikamwambia nenda ukamuonyeshe. Huyu hapa akaniambia twende wote. Mimi nikakata, nikamwambia lakini mimi na hali yangu siwezi nikaingia ndani, sio vizuri, nenda. Nikamwambia kwanza kama una mafuta paka, lakini hawezi kukufanya kitu chochote, si baba kashatuombea, nenda. Akasema haya. Huyu dada akaenda. Yule mtoto alipofika pale ndani mle chumbani akamwambiaje? Vitu vyenyewe hapa tunapoviweka havipo, lakini naona hiki tu. Yule mtoto kaja na nanili na lula.
Lula kichawi.
Lula. Akifanya hivi inaenda. Nikamwambia kwa hiyo mnatumia hii? Ndio. Tunaendea hii hapa. Nikamwambia kweli Giro? Ndio. Vingine tunaacha kwenye kazi yetu. Kwa hiyo wewe hapa unamchukuaga nani? Namchukua Brown, namchukua mama Brown, huyu hapa mgonjwa.
Brown ndio yuko wapi?
Namchukua Brown, namchukua baba Brown, namchukua na bibi pale, majirani wote kawataja. Lakini wewe tulikuja kwako kuna moto.
Ambapo ni kwako sasa.
Ndio.
Na wewe unasali hapa wa muda mrefu.
Ndio mimi nasali hapa. Mwaka juzi.
Ni muda.
Wewe tukijaga kwako kukuchukua una moto, una shoti, tukikushika una shoti, unatuchukua moto.
Na wewe chukua moto wa Yesu.
Baba, kuanzia hapo Tulivyojua kila kitu, watoto walikuwa wanacheza pale kwenye huo mtaa hapo nyumbani, kawafungia ndani, anamwambia msiende kucheza pale,
Wewe anawaambia hivyo.
anaambia watoto wake.
Ehe.
Tulikuwa tunakaa naye huyo mdada vizuri tu, ni mama, sio lika yetu, ni mama. Kaondoka mwenyewe, haji tena.
Pa yule kijana mdogo aongee mwenye Brian. Huyo ni msomi.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa jina naitwa Brown Clever Kilungi.
Ndio.
Naishi Kibaha Miembe Saba.
Sawa.
Nashukuru sana Yesu ameniponya.
Yesu amekuponya. Upone kabisa Brian. Na wewe uliye na imani upone leo. Unataka upone, upone kweli kweli. Brian, endelea kuongea, tumia elimu yako kuongea.
Wachawi walitaka nisisome kwa sababu wananiona na akili sana darasani. Na sasa naenda kusoma na nawapita wote.
Wote. Sema wote wote wote. Sema wote wote.
Nashukuru sana naenda kusoma. Sikuenda shule muda mrefu.
Ndio.
Tokea tumefunga shule mpaka leo.
Ndio.
Jumatatu nitaenda shule.
Mungu wangu. Paka dogo analia. Acha nikushike mkono Brian. Usilie basi baba. Usilie. Alikuja amevaa shuka na busha. Baba Brian, naongea uongo mzee?
Ni kweli kabisa.
Ni kweli sio kweli?
Ni kweli kabisa.
Alikuja amejaa busha.
Alijaa busha na niliogopa, nilikimbia hospitalini siku ya Jumatano. Wakati ule tumekuja kwa ajili ya kuchukua vifaa vya maombi. Tukasema tutafika Ijumaa kweli. Hata nilimpigia yule dada ambaye tulikuwa tunawasiliana.
Akaniambia, nikamwambia uchukue mafuta umpake na usiende popote.
Akasema hatawasiliana. Ndio. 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 Na tuliambiwa kwamba hata tukienda hospitalini, mama yake aliniambia hatofanyia operation. Hali yake ya Jumatano tulipoenda hospitalini, nilienda naye hospitalini, niliogopa sana.
Ndio.
Na baada ya kufika wakamchunguza wakasema hii hali, hata wao wakaogopa.
Sio haifai.
Wakasema hapana, sio ya kawaida. Baadaye wakatuambia tunaendeni nyumbani tu, sasa tutaona hapo. Lakini baada ya kuwasiliana na dada akasema msiogope, shetani anawatisha ili ampeleke kwenye operation. Hatukudharau. Kuanzia hapo tukafika siku ya Ijumaa, maombi yakaendelea na mwanangu akawa anakojoa sana kiasi ambacho hakuwahi kukojoa kiasi hicho.
Ndio. Akawa anakojoa.
Mkojo mwingi sana. Akaanza kupungua polepole na hatimaye busha likaisha lote na mwili wake ukaanza kurudi.
Na mwili umerudi wote.
Ndio.
Tosha baba.